Wahusika mbalimbali walikaa katika makundi makundi wakisubiri kwa hamu kusikia kauli ya wataalam wa ukaguzi wa maiti. Wataalamu wa upasuaji na makachero kutoka DCI walikuwa katika pilikapilika za kufanya jukumu lililowaleta hapa la kuikagua maiti ya marehemu Agnes Jebet Tirop. Familia na marafiki waliwasili mapema katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Iten ili kuweza kubaini ukweli kuhusu chanzo cha mauaji ya mwendazake Agnes Tirop. Na baada ya kusubiri kwa takriban saa 10, hatimaye wakapewa ripoti.
Generally, the examination has shown injuries due to stabs and also injuries due to blunt force trauma. We have prepared a report, and the report has been released to the team from DCI for further investigation.
Narudisha shukrani pia kwa serikali ambaye walituma madaktari wale walifanya kuona. Narudisha shukrani kwa president wetu.
Na kwa kuwa familia haitambui uchumba kati ya mwendazake na mshukiwa mkuu wa mauaji yake Ibrahim Rotich, iliamuliwa mazishi yatafanywa nyumbani kwa wazazi wake Lelmokwo, kaunti ya Nandi.
So Friday ndio itatolewa mwili, alafu Saturday itakuwa mazishi.
Baadhi ya wanafamilia walimsifia mwendazake huku wakisononeshwa na kifo chake cha ghafla.
Jebet ni mtoto mzuri, alipata gold akiwa primary na akaingia high school form 2 akapata gold, na hii gold yenye amepata juzi.
Mshukiwa mkuu wa mauaji hayo ni mpenzie Ibrahim Rotich ambaye atazuiliwa kwa siku 20 kuwezesha polisi kukamilisha upelelezi. Mwendazake Agnes Tirop atazikwa nyumbani kwao tarehe 23 mwezi Oktoba, siku ambayo ni ya kuzaliwa kwake. Gabriel Kudaka, NTV.